Ikiwa zimesalia siku mbili kutamatisha mwezi wa sita, leo ni Juni 28. Karibu tuziangazie taarifa zilizopewa uzito wa juu katika magazeti ya leo, tukianza na Taifa Tanzania michezo. Hakimi akabidhi vifaa vya bilioni 1 kwa wanafunzi wenye uhitaji. Katika habari picha hapa namwona mchezaji huyo wa PSG na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said wakikabidhi vitu hivi. Azam FC yaongeza Mbrazili kwenye benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanajipanga vilivyo, mguu sawa mguu pande, wameongeza nguvu kunako ufundini huko. Lakini Twiga Stars ya kambini kujiandaa na Namibia Botswana. Timu ya taifa ya wanawake inajiandaa kambi kwa ajili ya mchezo wake wa kimataifa. Tukiachana na habari za Tanzania, Taifa Tanzania michezo, tugeukie Mwana Habari michezo. Mchezaji wa PSG atoa misaada kwa wanafunzi nchini. Tukiachana na magazeti hayo, tugeukie wa Machinga Sports. Rais Yanga nyota PSG wala bata Ngorongoro. Katika habari picha hapa naona wakiwa kwenye pozi ya bata. Magori Simba hairudii makosa. Katika habari picha hapa namuona Clatous Magori akiwa anatafakari jambo hivi. Asenga Cup wanawake kuanza kutimua vumbi. Asenga Cup itashika kasi hivi karibuni. Lakini tugeukie Sports Tanzania leo, Yanga Sports kushusha striker la kafu. Katika habari picha hapa namuona striker makini kweli kweli akiwa na rasta rasta, unywere unywere ule, kuashiria kwamba yeye ni mnoma. Na ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine, kiungo Azam azikutanisha Simba Yanga. Kiungo wa Azam huyu anakutanisha wababe wa Kariakoo ama wababe wa soka la NBC. Tukiachana na gazeti hilo, tugeukie Nipashe Mwanga wa Jamii. Sekilojo ashauri mambo manne Yanga, kwamba nini wananchi wafanye na nini wasifanye. Simba kushusha silaha tatu mpya. Simba wameamua safari hii. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tugeukie gazeti la Majira. Nyota PSG asaidia watoto wenye uhitaji Arusha. Hii imekuwa ni habari kubwa kweli kweli. Lakini tukiachana na habari hiyo, 20 waitwa Twiga Stars kuikabili Tunisia Botswana. Wachezaji 20 takriban wameitwa huko Twiga Stars kuikabili Tunisia, mchezo utakaopigwa Botswana huko, kuhakikisha kwamba wanajiweka vizuri na wanapata ushindi wao kama timu ya taifa na wakipeperusha bendera ya Tanzania. Tukiachana na habari hiyo, tugeukie Uelekeo Sports. Wao wanakuambia rasmi, Debora Mavambo amwaga wino Simba. Katika habari picha hapa naona anaonekana Debora Mavambo Fernandes kushangilia kitu hivi. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine, KMC Complex kutumika Kagame. Watoza ushuru wamemaliza kujenga uwanja wao bwana. Utatumika katika michezo ya Kagame ambayo inatarajiwa kutimua vumbi hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Yanga yampigia Kipre Junior. Yanga wamekuja kivingine, wamemweka kwenye rada zao Kipre Junior kuhakikisha kwamba anawatumikia. Eto'o hatarini kufungiwa. Nguli wa soka wa zamani Samuel Eto'o hatarini kufungiwa. Kuanzia mwanzo mpaka tamati ulikuwa nami Atanas Kapina. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.